Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Naam, hii ni Shabiki Kindakiindaki, uhali gani, na nikualike tena kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakiindaki. Leo kwa Shabiki Kindakiindaki tunakuletea taarifa muhimu na taarifa kubwa sana kuelekea siku kubwa, siku pendwa, siku ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kukutana kwa pamoja, kusherehekea kwa pamoja. Hii ni Simba Day. Sasa hivi Simba imeshaanza kufanya maandalizi kuelekea sikukuu yake kubwa ya Simba Day. Ndani ya Simba Day nikwambie mtazamaji, kuna vitu vingi ambavyo kama hujawahi kushuhudia, safari hii utaweza kushuhudia kikosi kipya cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kikitangazwa rasmi kwenye siku hiyo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu. Lakini hali kadhalika pia ni siku ambayo utapata kuzindua jezi mpya ambayo itakwenda kutumika kwenye msimu ujao. Mbali na hayo pia kwenye Simba Day utaweza kupata zawadi mbalimbali na vitu vingine vingi ambavyo tunaviandaa maalum tu kwa ajili yako wewe shabiki, wewe mpenzi wa Simba, kuweza kukutana pamoja tukisherehekea kwa pamoja mafanikio ya klabu yako pendwa Simba. Nikukaribishe kwenye Shabiki Kindakiindaki. Jina langu ni Khalid Mhina, ninao mengi ambayo nimekuandalia humu ndani. Karibu. Kama ambavyo tunafahamu, klabu yetu ya Simba imekutana na changamoto kubwa mara baada tu ya viongozi wetu wakubwa, rais na makamu, kushikiliwa na vyombo vya dola. Hivyo kamati kuu tendaji ya Simba iliweza kukaa na kuteua viongozi ambao watakaimu nafasi hizi mpaka pale mambo yatapokuwa sawa. Katika nafasi ya rais ameteuliwa Bwana Salum Abdalla ambaye atachukua nafasi ya Rais Evans Aveva, na katika nafasi ya makamu wa rais Bwana Geoffrey Nyankaburu imeshikiliwa na Bwana Idi Kajuna, ambao hawa watakitumikia kikosi cha Simba, watatumikia nafasi hizo mpaka pale mambo yatapokuwa sawa bin sawia. Na kuelekea kipindi hiki cha msimu wa Simba Day, Shabiki Kindakiindaki pia ikaweza kumtafuta kaimu makamu wa rais Bwana Idi Kajuna kuzungumza maandalizi mazima ya sikukuu kubwa, matamasha kubwa la Simba Day ambalo tunakwenda kushuhudia tarehe 8 mwezi wa 8. Tumtazame na kumsikiliza Idi Kajuna akizungumza hapa kwenye Shabiki Kindakiindaki juu ya maandalizi.
Simba Day ni siku maalum ya Simba. Ni kama vile unamuona baba nyumbani, mama anapomuhimiza kufanya birthday ya mwanae, maandalizi yanavyokuwa. Niseme tu sisi Simba, mipango Simba Day inaendelea, na niseme tu kwamba wana Simba mjiweke tayari, kama utajinyima utafanya nini, kwa sababu Simba Day ni siku yetu, ni siku ya mechi ya kwanza ya kikosi chetu cha Simba, ni siku ya utambulisho wa kikosi cha Simba, ni siku ya utambulisho wa jezi ya Simba. Kwa hiyo siku hiyo, naona maandalizi mnayaona kwenye video zetu, mnaona kwamba wale ambao mna Simba application mnafaidi zaidi, wale ambao hamna basi au ambao mnajua ndugu zenu hawana, washaulini wajaribu ku download hii application ili waweze kuwa kwenye status nzuri ya kupata habari, kwa sababu kuna video zinaendelea, kuna matangazo yanaendelea kuhusu Simba Day, kuhusu maandalizi. Kwa mimi nashauri Simba application ni muhimu sana kuwa mwe nayo, ili wana Simba kwanza muelewe, mkiwa na Simba application wana Simba mnaitengenezea Simba hoja ya kimapato. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba Simba Day is a Simba Day, na ndio siku kwamba hatufikirii kucheza game ndogo, na tufikiria kucheza game kubwa. Mmeona status ya majina, pilikapilika za wachezaji mahususi mashuhuri wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni siku nyeti. Nasema Simba Day ni Simba, ni siku ya Simba. Wewe mwana niseme tu kwamba mipango ya kambi na ni kifupi, timu imeanza mazoezi. Timu imeanza mazoezi, na unajua ku recruit na kumobilize wachezaji ni situation ambayo ina motion yake. Haiwezi tu kwamba immediately mtakuwa wote mmekusanyana na mmefika. Kwa hiyo tunaendelea kupokea wachezaji na wakati huo huo tunaendelea kuimplement situation ya mipango ya kambi. Kwa hiyo nadhani ndani ya wiki moja hapa habari za namna gani kambi itaendeshwa, itaenda wapi na nini, yote itakupatikana kwenye Simba application. Habari zitakuwa ziko sahihi. Unajua usajili umekuwa na habari nyingi bla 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 nyingi, lakini tumejiwekea misimamo kwamba habari za usajili zitakuja kuwekwa hapa Simba application. Kwa hiyo usajili niseme tu unaendelea tena katika mfumo mzuri tu wa kisayansi, na kama mnavyoijua Simba usajili wake unafanyika kitaalamu zaidi kwa kutegemea ripoti ya mwalimu, na of course tunayo ripoti ya mwalimu. Kwa hiyo tuseme tu kwamba usajili unaendelea. Na habari za usajili rasmi zitapatikana kwa Simba application. Nimekuwa nikiongea na waandishi wa habari wakinifuata, lakini nawaambia kifupi, Simba ina Simba app. Nenda kwenye Simba app, pata news.
Habari ikishatoka kwenye Simba App, ukitaka niifafanulie, nitakufafanulia mwandishi wa habari mwingine ambao utakuja video, kwa sababu Simba App is a business to us. Na niseme tu labda baada ya wiki moja tutakuwa tushatoa habari, au wiki moja siku 10 tutatoa habari rasmi sasa za kuhusu usajili. Siku zote jina kimataifa lilianzia Simba. Watu wengine wamekuja kuchukua tu, wamevaa viatu visivyotosha miguu yao, matokeo yao wanatia tishu na vitambaa mbele. Enzi hizo za zamani za shule nilikuwa tuna tabia hizo, ukinunulia kiatu unakipenda basi unatia vitambaa kikutoshe. Ndio walivyokuwa wakifanya wenzetu wale. Nikisema wenzetu wale watu wanaelewa, lakini kimsingi ni kwamba umeona South Africa imefika mahali ile timu ya taifa wameibadilisha, wanaita Simba Star. Simba Star because watoto wetu, vijana wetu, sio tu Mzamiru na Kichuya. Ulikuwa unaona status ya Banda, ulikuwa unaona status ya wachezaji wetu kule. Tuna wachezaji takriban kwenye timu hiyo 7, lakini tunasema Mzamiru na Kichuya wameng'aa, lakini vile vile kina Banda wameng'aa. Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba is Simba all in all. Ndio maana unakuta hata Wasauzi wameshindwa namna ya kui mention, wamejikuta wanaita Simba Star. Kwa hiyo uhalisia ni huo.
Huyo alikuwa ni kaimu makamu wa rais Idi Kajuna akizungumza kwenye Shabiki Kindakiindaki juu ya maandalizi mazima kuelekea siku ya Simba Day kama ambavyo tumeweza kumsikia, lakini pia amezungumza juu ya maandalizi ya kempu ya wachezaji ambayo tayari itaanza kuanza hivi punde tu kuelekea kwenye msimu ujao wa soka 2017 2018. Lakini kwa michezo iliyopita tumeona nyota wetu wa Simba Shiza Ramadhani Kichuya pamoja na Mzamiru Yasin wakifanya vyema sana kwa michezo iliyopita. Shiza Ramadhani Kichuya aliweza kuibeba Taifa Stars baada tu ya kutupia magoli 2-0 kwenye mchezo dhidi ya Malawi na kuweza pia kuchukua nafasi ya mchezaji bora wa mechi, man of the match. Lakini pia kama haitoshi, kiungo Mzamiru Yasin, kiungo ambaye ameweza kutumikia klabu ya Simba msimu uliopita tu na kuonyesha performance nzuri licha tu ya kuchukua tuzo nyingi kama mchezaji bora wa mwezi, lakini pia amechukua nafasi ya mchezaji bora wa mechi ambapo Taifa Stars ilikuwa ikicheza na Angola. Haya ni mafanikio makubwa ambayo tunayaona kwenye klabu yetu ya Simba, ambapo matunda ya kocha Omog, matunda ya Simba Sports Club yanaweza kuonekana hadi kwenye timu ya taifa. Lakini pia Shabiki Kindakiindaki pia ikaweza kupita mtaani na kuweza kutafuta maoni ya mashabiki wa Simba, maoni ya wapenzi wa klabu ya Simba juu ya nafasi nzuri ambazo wanazitumia wachezaji wetu wa Simba. Nazungumzia Shiza Ramadhani Kichuya pamoja naye Mzamiru Yasin baada ya kuruka na nafasi hizo za wachezaji bora kwenye baadhi ya mechi. Tusikize mashabiki wakizungumza na Shabiki Kindakiindaki kutoka mtaani juu ya performance ya wachezaji hawa wa klabu ya Simba.
Kuhusu kiwango cha Kichuya. Kichuya nafikiri ni nani ambaye hakumwona jinsi gani alivyotuwezesha hata kuvuka hatua ile. Kiwango kilichoonekana wakati anacheza na Malawi, kutupatia bao 2, na baada ya hapo tena kiwango kikawa kinazidi kupanda, hususani na mechi iliyofuata. Tukienda Mzamiru. Mzamiru nafikiri ni nani asiyojua, mpaka watu wa Afrika Kusini wenyewe wanakuambia huyu ina maana kwamba asirudi tena Tanzania, ina maana nataka ampe mkataba. Sasa kutokana na kiwango alichoonyesha, ni nani asiyoona kiwango cha Mzamiru?
Kwanza unapomzungumzia Mzamiru Yasin, ndio unaweza kurudi nyuma ukafananisha na wachezaji maarufu waliopita katika nchi. Mfano mzuri, unapomzungumzia Sueni Ali, ni aina ya wachezaji wa namna ile ndio wanaweza kutokea katika kizazi hiki. Ni mchezaji ambaye anatakiwa katika midfield. Unapozungumzia midfield ya kushambulia na wanasema playmakers wazungu. Kwa hiyo yule ni mchezaji ambaye anastahili, anatakiwa kuongezewa tu vitu vidogo vidogo.
Na Kichuya wameonyesha performance ni kubwa kupita kiasi, tofauti na wachezaji wa timu pinzani. Kwa mfano kama mechi ya Angola, ndugu yetu alipopiga bao mbili zile, assist yake ni kubwa kupita. Kwa hiyo anatupa faraja kabisa kwamba tukienda mashindano makubwa kwa kweli hatutosumbua ovyo ovyo, tutasumbua kupita kiasi, na natumaini Mungu akipenda tunaweza kuleta kombe Tanzania bila pressure, bila tabu, kwamba sisi tuko juu. Ndugu zetu unajua wanaongea ongea maneno, lakini wanajua watu wezi na wenyewe wanajua watu wezi, ila sema ndo propaganda nyingi mara huko, hata wakichukua wachezaji ambao sisi tumewachoka, lakini sisi still tunabaki tuko juu na tunafanya vitu. Nadhani imeonekana COSAFA kwamba nini tumekifanya kule, sio? Kwa hiyo kwamba hawatuwezi, na sisi wa mashabiki wa Simba hatuna pressure, yani tunatulia, tunajua la inakuja.
Sisi ndo mashabiki wa Sunderland. Ndio ilikuwa inaitwa Sunderland.
Tulikuwa wengine tunavaa jezi juu chini. Kwa hiyo mimi ni Simba damu. Mwili wembamba kama wa kwako, lakini strong man. Sasa unaleta watu bana legelege, hawana uwezo, wanasukumwa. Mshafunga goli mbili tena mnafungwa zote. Ni jana juzi. Haya sasa huyu kijana wangu pale anambia mzee tulichoshinda. Mimi naamka asubuhi naambia hamna kitu bana. Wale jamaa hawana nguvu, wakimbia kidogo afya hamna, wanasukuma sukumwa kwisha. Wachezaji watunzwe kwa sababu ndio vipaji walivyopewa na Mungu, washibe, wawe na afya, ndio tutapata ushindi kwenye Taifa Star. Kwa sababu maelezo kule ni mengi, mzalendo na nini. Sasa watu mambo hayo yameshakuwa overtaken by events. Wote ni wazalendo, Mtanzania yoyote hapa ni mzalendo. Kinachotakiwa ni mtu apate maslahi yake, kama vile tunavyofanya waziri, akishapata waziri tunamhudumia, tunampa magari, tunampa chakula, ndio inavyokuwa. Anashiba, ndio anafanya kazi vizuri. Sasa wanacheza na njaa, itakuwa anadondoka dondoka.
Mzamiru kwa jinsi anavyocheza unaweza kumfananisha na mchezaji mkubwa, sio? Kwa mechi za timu za mbele, lakini sasa kwa sababu ndio yuko Afrika na anayofanyia Simba mazuri, ile assist ni kubwa kutoka golini sawa mpaka mbele na akapiga bao mbili, ni assist nzuri zaidi, kwamba inatupa changamoto Simba kwamba sasa timu ipo, kwamba hatuzugi tena. Kwa hiyo tunafanya vitu bora na vitu vyenye msingi kiasi kwamba tunataka kufanya kuonyesha kwamba Simba ndio inakuja. Maana wenzetu wamefika, wanakwenda, wanarudi, wanakwenda, wanarudi, sisi tunakwenda mbele. Nadhani hata historia ya miaka ya nyuma inajisoma kwamba Simba ndio imefika hatua kubwa kuliko timu nyingine yoyote East Africa. Kwa hiyo nadhani Mungu atabariki Simba, tunamaliza kila kitu.
Katika Afrika. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji wanaoweza kucheza hayo mashindano. Kwa hiyo hata wanaosajili viongozi wetu waelewe kwamba tunahitaji wachezaji watakao kwenda kutupromote huko juu. Ukiacha hao tulio nao, hawa nao wanatakiwa sasa wajifunze kutoka kwa hao wengine tunaowachukua, hasa wachezaji wa kigeni. Maana nazungumzia wachezaji wa kigeni kwa sababu ni wachezaji ambao wamecheza ligi tofauti kabla ya kuja kwetu. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji ambao wataboost hao wa kwetu.
Performance ya Simba hususan kama wachezaji waliokuwepo pale ambao ni wa Simba, nafikiri watakapokutana na wachezaji ambao wamesajiliwa mwaka huu, nafikiri kiwango kitazidi kuongezeka sana kutokana na mechi za kimataifa. Kuna uwezekano wa kwamba Simba akajirudia tena katika mechi zake zile au ukimataifa wake kipindi kile. Maanake tunakumbuka miaka ya nyuma Simba katika mashindano ya kimataifa ndio timu ambayo inaongoza katika Tanzania kwa kufika mbali.
Kujitahidi tu katika msimu unaokuja, tufanye vizuri, tuchukue kombe letu, angalau kombe la mwaka huu umetuletea ujanja ujanja nini. Sisi hatuna wasi, sababu najua mwakani sisi ndio lazima tufanye vizuri zaidi ya hapo.
Naam, walikuwa ni mashabiki wakizungumza na Shabiki Kindakindaki juu ya performance ya wachezaji wetu ya Simba na imani yao juu ya wachezaji hawa, pia imani yao kuelekea michezo ya kimataifa ambayo Simba tunakwenda kushiriki kwenye msimu ujao. Hii ni Shabiki Kindakindaki. Nikwambie sasa hivi tu kaa tayari kwa ajili ya kusoma jarida mtandao la Sauti ya Simba toleo la tatu ambalo limekuja na habari nyingi sana ndani yake. Tutasikia pia chokisema Rais wa klabu ya Simba Evans Aveva pamoja naye makamu wa rais Geoffrey Nyange Kaburu kuelekea swala zima la usajili ambao kwa sasa unaendelea. Lakini pia kama haitoshi, kaa karibu na Simba App ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinatoka kwenye kurugenzi ya Simba. Mbali tu na hilo, pia utaweza kusoma na kupakua picha mbalimbali ambazo pia zinapatikana kwenye Simba App. Hadi kufikia hapa, Shabiki Kindakindaki leo haina la ziada. Asante sana kwa wale ambao tayari tulikuwa wote, na pia shukrani za dhati ziende kwa wale wote ambao tayari wamepakua application yao ya Simba. Tukutane tena kipindi kijacho kwenye Shabiki Kindakindaki. Mimi ni Khalid Mhina. Kwaheri.
Kama Simba, hakuna kama Simba jamani, ah, jama Simba wananipala jamani, ah, jama Simba wanatupala jamani, ah, jama.